We Khadija Mzaramo, na watu wanakujua, tunakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we Khadija Mzaramo, watoto nakujua, tunakujua Mzaramo, wazee wanakujua.
Shoga yangu Mama Nasoro. Nina jambo langu ndugu wangu, upo nyonya? Mdogo wangu kashamaliza shule mwaka huu na anafanya graduation, kamaliza form 4, kwa hiyo nataka nimweke ndani ni mchezo ndugu wangu. Nataka nionyeshe watu hapa mtaani Fau ndio Fau nani ndugu wangu. Jambo lele lele, jambo tunatamba nalo. Kwa hiyo kaka kutulia ushoga yangu. Wewe ndo mama.
Shoga yangu, jambo tunalo na tunatamba nalo. Huyu mwali sisi kwetu kufundwa lazima. Mwali wote wa Kizaramo lazima apewe maana. Upo mjukuu wangu, lazima nikupe maana, mimi ndo bibi yako. Misungo yote mimi naijua.
Wewe.
Habari ya mjini ndio hiyo. Asiochezwa babu msungo. Mwanamke uchezwe. Nitakucheza mjukuu wangu kwa mapana kwa marefu. Sina baya, sina show mbaya, sina ugaigai. Wewe
Shoga, jambo lele lele.
lele lele bibi. Mimi tena ninavyopenda mishughuli, utaniambia nini?
Karibu.
Na mimi Mzaramo ninavyotaka kivanga bibi nikicheze.
Shoga yangu nakukubali.
Nikitingishie nyondo, nijimwage, watu wanijue mtaani.
Wewe.
We mama Choro, wapi mama Choro?
Wapi wapi Mama Cholo?
Nipo. Sina baya.
Una udugu wangu.
Haya, na mimi kucheza ndo ninapenda. Vanga tena ndo ninavyolipenda.
Shoga yangu jambo lele lele.
Mwali tena aka menyonga kama nimekula nani.
Jamani vipi hapa?
Habari ndio hiyo.
Wewe karibu hadi mzo tuna maongezi tunakuona basi.
Mbona nimefika hapa naona vibe hatari, nasikia kuna ngoma.
Karibu.
Mbona mnialiki?
Shoga. Bora udugu wangu Khadija umekuja. Tena Khadija umenifurahisha hatari udugu wangu. Mchezo wangu umemaliza vizuri bila mbambamba. Maneno yote umewakata midomo wote watu wa Mbeya. Watu Khadija alipi sijui nini. Sasa shoga yangu na jambo jingine. Hapa nataka mchezo usomesha, na mchezo mwingine. Mchezo na jambo langu. Mdogo wangu unamcheza Khadija.
Kwa hiyo ngoma lini?
Anafanya mtihani tu mwezi wa 10. Akimaliza mtihani mwali huyu ndani ila asimtie aibu, akahangaika akapata mimba akaniletea mimi mambo yasiyoeleweka. Kwa hiyo goma lipo uwanjani udugu wangu.
Kwanza.
Khadija nakuaminia shoga yangu, naomba jambo lisambaze, waambie watu. Wenye mzigo wangu arudishe.
Mie tena. We usiniambie.
Sitaki mbambamba.
We mbona nitaweka speaker huko kote mtaa mzima nitaambia kwa ndugu wangu ana jambo lake. Hilo tena. Khadija Mzaramo.
Sheli tuna
Si ndio tunatamba nayo.
Natamba nayo.
We Khadija Mzaramo, na watu wanakujua, tunakujua Mzaramo. We umeona nayopitia, nayopitia hayapaswi hata kukwambia. Mama we, umeyaona haya, umeyaona haya.
It's Mary on the beat, baby.
Uliniona nyumbu ukanizubaisha wenye mapenzi. Moyo unapomkubamu anateseka, machozi ya damu yanatiririka, haziyaoni nayaona ya machoni.
Ndugu yangu, mawazo ya nini? Mawazo ya nini ndugu yangu? Usipende sana kuwaza na kusikitikia sana ndugu yangu. Wazazi wana wasiwasi, mtoto wao ana hali gani? Umenielezea matatizo yako, matatizo kuhusu mwanamke. Mwanamke hakufai, ameshakufikisha stage kama hiyo. Mwanamke hakufai, achana naye. Mwanamke wa vigodoro yeye, sijui vidudududu gani yeye, akisikia kuna shughuli yeye, kila kitu yeye, anaacha kupikia, anaacha nyungu jikoni kwa ajili ya vigodoro, kwa ajili ya vigoma. Achana naye, ondoa fikra, ondoa mawazo. Mawazo yatakupelekea kupata vidonda vya tumbo, kupata presha. Wazazi ndio kila kitu kwako wewe. Mwanamke ni njia tu, mwanamke ni rafiki. Wazazi ndio tegemezi lako kubwa. Achana mwanamke. Mimi nakushauri mwanamke, achana naye, hana maana, anakupotezea tu muda wako kakaangu. Kwa ushauri wangu, inabidi leo urudi nyumbani.
ili wazazi wasiwe na wasiwasi juu yako wewe.
Nimekuelewa rafiki yangu, lakini kiukweli napitia wakati mgumu sana kwenye maisha yangu. Muda mwingine hata nafikia wakati wa kumlaumu Mungu, kwa nini ameniumba hivi? Najiona mtu ambaye sina bahati kwenye maisha yangu. Kwa nini kila siku mimi?
Kwa nini mlaumu Mungu? Mungu amekufanya nini? Mungu ndiye alikuchagulia mwanamke, si umempenda mwenyewe? Wewe umempenda mwenyewe, ila yeye hajakupenda. Mungu hana tatizo, mwenye tatizo ni wewe. Kila wakati unafikiria. Nikikwambia rafiki yangu njoo tule, hutaki kabisa, hata kule unashindwa. Iweje? Mungu hapo hana kosa, wewe ndo mwenye kosa. Hawa ni wanawake, wanawake hawaaminiki. Achana nayo mwanamke, anakupotezea muda. Angalia sasa, umedhoofika, na mwanzo hukuwa hivyo. Ulikuwa na mwili wako smart rafiki yangu. Kwa nini unamfikiria mwanamke asiyokufikiria wewe? Achana naye.
Nimekuelewa rafiki yangu, nitajitahidi kufanyia kazi kwa kilicho ulichosema. Nimekuelewa.
Chakula kimeshaiva, tuingie ndani tuzitukale bwana. Hebu achana nao upuuzi wa mwanamke ambaye hana mbele wala nyuma bwana. Wanawake wapo kibao. Wana shape kushinda hata yeye bwana, je kwa. Twenzetu.
Wadi. Wadi mwanangu li. Di master. Wadi. Wadi master. Nini tena bikubwa?
Watoto wa mtaa huu hamuishi mambo.
Kwa vipi bi mkubwa?
Bi mkubwa naye nini? Ngongo ngongo kwenye madirisha ya watu. Haya likija kubomoka ile utatusaidia kuleta hata nondo hapa.
Mbona mieyusho bi mkubwa vipi mwanangu? Na mchongo mzito na mwanangu dia hapa.
Wewe una mchongo gani wewe hata mkanda 5,000 huna? Nyie hivyo vitu mnavyopitia sisi wenyewe tumetoka kwenye makuzi yetu. Na hatujatoka kama nyie. Nyie sasa mmeharibika. Mimi nawaambia nyie watoto nyie. Kila siku ngongo ngongo. Di, sisi tunawachola tu. Lisilowapata la usiku litawapata la mchana. Na lisilowapata la mchana litawapata usiku. Watu mtachomwa moto nyie. Sisi tumewashindwa. Mtachomwa moto na watu huko wanavizia hatari. Mimi naangalia tu. Kila siku ngongo didi didi. Naangalia tu na wazumu. Sina habari.
Wadi. Di master.
Wa.
Vipi mwanangu?
Ah, wa vipi Tabwa?
Safi kama kawaida.
Kama kaa fresh nipangilie mwanangu.
Freshi. Baridi yani. Bwana, mwanangu kuna mchongo mwanangu. Kuna mchongo na usikilizia. Umeona? Hasa mchongo mwanangu kama ukitiki itakuwa freshi. Sema mchongo mwanangu inafaa majira ya usiku.
Ah, mida night.
Ni mida ya night mwanangu imepoa watu wamelala mwanangu.
Ah, mida ya kusleep mwanangu ile wanasema.
Ile ile yenyewe.
Ah, sasa sikiliza mwanangu. Nigusie basi hata kidogo mwanangu, huo mchongo niujue.
Mchongo mwanangu wewe kwa serious na mazingira sawa? Afu baadaye tukienda tutaucheki mwanangu.
Ah, basi baridi. Sikiliza kwanza, nisikilizie kwanza. Hapa ndani kuna vijola vya bei mkubwa viwili vitatu hivi. Nataka nichukue mwanangu tuishi navyo mbele. Manake leo sielewi toka asubuhi mwanangu.
Basi shega mwanangu.
Nisubiri.
Poa.
Nilimweleza kwamba nitakuja Unguja na lile jengo nitamalizia, nishakwambia na hela nishatuma.
Ah, she.
Nini tena mwalimu? Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salam kwa Kristo alamu. Yeah.
Ashukuru Mungu nkuta hapa, twende msikitini, huu ndo wakati wa kuswali shehe wangu. Mwenyezi Mungu anasema tumrudie yeye kabla udongo haujatufikia. Wakati shehe huu Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tumrudie yeye kabla ardhi haijatumeza.
Ili waenda kupata maisha mema huko uendako.
Shehe, mbona ni mbiango njela shehe? Mbona ni mbiango njela?
Kukumbusha masuala yako Mwenyezi Mungu, wasema mimi nakuimbia ngonjela.
Msikitini ndani ya Pemba nilikuwa nawatamani kishenzi.
Basi maalim, tusifikie huko babangu. Wasemaje kwani?
Tocho kwa nacho.
Usipate tabu shehe wangu. Mimi nimetoka Unguja, nimekuja Bara, sina chochote. Nakupa kila kitu, wala usipate shida ya kunzulu. Chukua babangu, chukua. Hivi hapa vitu vyako hivi hapa. Niache mimi nirudi salama hivi hapa. Safari njema baba.
Ah, shehe, njoo.
Nini tena shehe wangu?
Shehe, rudi hapa. Nitakupiga na kisu hichi.
Nini tena shehe wangu? Wachukua mali zangu tena na mimi tena wanatakia nini shehe?
Mtulia kwanza hapo shehe, hapa wanetia wewe. Ah ah. Oa, toa kibunda hicho nimekiona.
Hizo pesa za msikiti.
Za msikiti, toa kibunda hicho shehe.
Hizi pesa za msikiti shehe wangu waniletea matatizo.
Shehe, ndakata kidevu hicho juu.
Au usipate tabu, mimi nakupa.
Wewe vipi?
Nakupa, nakupa.
Fanya haraka hapo, mbona netia mimi?
Nakupa mwalimu, nakupa. Hizi hapa, hizi hapa baba. Niache niondoke.
Ah, sasa sikia ngombe, tembea hapo. Pita hapo, tembea. Fanya haraka hapo. Tembea. Ah. Eh bwana, shemba kaya kanyaga.
Ehe.
Za kuto bwana wewe.
Ah, safi.
Bora ba mwenye nyumba nilivyokukuta.
Ehe.
Safari wapi mwenzangu?
Mimi naenda kwenye mihangaiko yangu, si kama mzee wa mambo ya udalali. Eh?
Bora mwenzangu nilivyokuona ba mwenye nyumba, nina majonzi hapa mimi mwenzio.
Aya.
Si unamjua yule mume wangu master?
Eh, ndio si yule kibenteni?
Huwezi amini baba.
Eh, yupo ndani.
Nimerudi katika mizunguko zunguko yangu huku na huku, naingia ndani nimkute hayupo. Yani nina maumivu. Nikasema haya sijali, ngoja muda bado. Si unajua kwa sababu ule hana kazi, labda kaenda kutafuta kazi zake huko, karudi atarudi huyu.
Ndio.
Nimeingia ndani, hayupo, nimelala hayupo. Baba, na maumivu baba. Hey. Sina hata amani hapa. Nikapiga simu. Napiga simu ba mwenye nyumba, huwezi amini, anapokea mtoto wa kike.
Mama, mambo hayo. Hey.
Yaani hapa nina mawazo. Yaani nina mawazo hatari. Kwa hiyo baba mwenye nyumba, naomba unisaidie mwenzio, hata sielewi nifanyeje mimi.
Sasa, yani huo msiba wako wewe na mimi hivyo hivyo ndo msiba wangu mimi. Mimi mwenzio hapa bado nina maumivu. Yaani nina maumivu hatari kwa sababu unakumbuka siku ile nimemleta yule binti yule. Nikakwambia bwana naenda kumchukua mke wangu. Nimeenda kumpokea vizuri mke wangu. Sasa nimekuja naye kwa shangwe na vigelegele. Tumelala. Asubuhi mimi nikaenda kwa mihangaiko yangu ya udalali. Sawa. Sasa nilipoenda kwenye mihangaiko yangu ya udalali, jioni nakuja. Nikafungua mlango, mabegi yamepungua. Huyu yuko wapi? Nampigia simu. Anaambia mimi nimechukua vitu vyangu, nimeondoka Nyenze, mimi na wewe basi, Nyenze wewe Mbeya. Mimi bwana Minaa, mtaa mzima anajua Tabata hii. Mimi sio Mbeya. Eh? Lakini si kuna nani aliyomwambia kwamba mimi Mbeya? Ameondoka. Eh?
Makubwa. Kwa hiyo
Sasa sikia. Hakijaribika kitu. Kutokana wewe ushatendwa huyu. Na umetendwa maumivu ya moyo. Na mimi mwenyewe nimetendwa maumivu ya moyo. Siku tatu mimi silali. Sawa. Haijaribika kitu. Kama vipi? Eh, mimi na watu tutengeneze mazingira hapa.
wewe hivyo una akili kweli wewe? Wewe mzee unajitambua? Una akili umo kichwani kwako?
Sasa jamani, kwani nani ataona mimi na wewe?
Unavoona hii azi yangu, sio nani ataona. Azi yangu mimi na yako inaendana?
Ah, si muona handsome boy. Hey, Nyenze mdudu.
Hey, toba.
Eh?
Toba, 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 toba.
Wewe si muona handsome boy, muona mishati yangu wenyewe kama si muona wenyewe masista dua anapagawa.
Oh, silana leo hii mimi jamani. Shati utafikiri turubai.
Ah, we.
Eh? Tena lile la siku ya tatu kwenye msiba. Nije nikuchukue wewe baba wewe, ulohoza. Eh?
Mina.
Mtaani kote nakujua kila kucha. Kama mtoto wa kike videla havikuishi. Nenda
Mina ina maana wewe kipofu, angalia shati la handsome hili eh? Hebu nikubalie. Na nyata kwanza hata majirani hawezi kujua hapa. Mimi na nyata naingia zangu. Vyumba simepakana kidogo. Na nyata naingia zangu, tunafanya mambo yetu. Ulipi kodi walai tena ulipi kodi. Eh? Ah, Mina.
Kumbe baba wa ovyo huyu.
We mtoto we Mina, we mtoto we. Ah, Nywele kaa pweza. Halo, mtoto mweupe wewe jamani. Nikubalia ulipi kodi.
Huko simtie nuksi.
Utakuwa ulipi kodi wewe.
We Khadija Mzaramo na watu
Udugu wangu hapa nimekuja kukualika shughuli. Nina shughuli pambe hatari.
Lini hiyo?
Yaani hapa bado sijapata taarifa kamili wapi. Ila mwezi ujao nikipata tu taarifa kamili mbona nazuka kuja kukwambia.
Sale vipi?
Sale. Sale usijali. Sale kishatoka tu. Wa kwanza. Wa kwanza nani? Udugu wangu Neema. Hapa nakuletea. Hata usijali. Kijola pambe hatari.
Jamani usikose kijola shoga yangu. Nataka kijola tena chenye mtandio.
Hapa umefika kijola cha mtandio tu, nitakuletea mchawi hela. Sasa shoga yangu nimepata sky sana. Huu mguu unavyouona hivi. Naondoka huko mibondeni, naenda kufanya umbea hapa kurudi kwangu usiku.
Wewe Rahma. Vipi mwali wangu, mbona kinyonge?
Dada, sitaki kuchezwa.
Unasemaje? Hey, naona huko niko mbali, kwani sogea karibu. Nikusikilize unachoongea. Ehe, hebu niambie unasemaje?
Dada, sitaki kucheza, kucheza ni mambo ya kizamani, mimi nataka nisome.
Ah, wewe sikuwezi Khadija Mzaramo.
Ah, udugu, kwa heri shoga yangu.
Haya.
I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. Natamani ulimwengu ujue jinsi ninavyokupendaga. Natamani ulimwengu.
Vipi? Huyo ndo Khadija Mzaramo, mtoto wa mjini huyo. Ah, karibu.
Naomba maji ya kunywa.
Haya, ya baridi eh?
Ah, jua tena.
Eh. Wadada wa mjini hao, shazoea vigoma. Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya.
We Khadija Mzaramo na watu wanakujua.
Unasemaje mtoto? Eti hutaki kucheza, unataka kucheza mambo ya kizamani. Mambo ya kizamani sasa uko wapi? Au nimeona kitu gani mitihani yako yenyewe feli zero, kitu gani? Sasa hapa ngome hapa lazima uchezwe.
Sasa dada, nishakwambia ndo sitaki kuchezwa.
Nini? Tena usiniambie maneno yako, umenizia, usinichanganye, umenielewa wewe? Unataka uwe msinga unitie aibu mimi hapa? Unataka unitie aibu na kuuliza? Tena yani wewe mtoto hivi una akili. Jambo nimemkabidhi mama Nasolo. Ndio mama, nimemkabidhi Khadija Mzaramo ndio somo. Khadija Mzaramo mwenyewe unamjua alivyokuwa na mdomo, alivyokuwa mbea kote kanitangazia nataka siku ya tarehe mimi nipate aibu. Mtoto koma. Tena ushike adabu yako. Ngoma ipo, ngoma tunano tunatamba nayo. Wewe mtoto vipi? Unaona mimi ninavyokutunzana na kujikakamua kule dada yako na kutoa mitunzo yote, mitunzo yangu utarudi vipi?
Sasa dada, nishakwambia sitaki kuchezwa. Kucheza ni mambo ya kizamani, nataka nisome.
Na shughuli mimi zaidi yako wewe. Na shughuli zaidi yako wewe nakuuliza. Sasa utake usitake, ngoma ipo na utachezwa. Tuone. Na kama hutaki kuchezwa mndani uame.
Hata dada nimekwambia sitaki kuchezwa, mbona unalazimisha?
Wewe mtoto wewe. Tena usinifokie eti hutaki kucheza, hutaki kuchezwa. Hey, ama nyumba nakwambia tafuta nyumba kwenda kuishi, umeelewa? Kama unakaa kwangu ngoma lazima utachezwa. Tena ngoma ipo. Usinichanganye kabisa wewe mtoto, umesikia wewe? Eti sitaki kuchezwa. Yaani mimi nilivyokuwa pambe hapa kila mtu ananijua eti anataka eti sitaki kuchezwa. Wewe tena leo hauli mundani. Eti wewe.
Hambiliki, ashikiki, vigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi, ugomvi achi. Unaona sahihi unavyofanya, we mume wako unamdharau sana mama wewe.
Naomba simu yako niazime, kuna mtu akanimpigie.
Sasa hivi wewe chakula cha wana tani wanakujua we dada kwa umbea, shughuli sio yako pia wewe unaingilia, utakuja kuachika.
Halo, Nyenze. Mimi Khadija Mzaramo ndugu wangu. Hii namba hii nimeazima, nimepita pita kwa barabarani nimeazima nikupigie. Maana nimepita nyumbani kwako hapo hata sijakukuta.
Nilikuwa nimekuja kukupa taarifa ya shughuli, shoga yangu, ndugu wangu. Mwezi ujao kuna shughuli. Nikasema we, hii shughuli inaendaje peke yangu mimi bila ndugu wangu Nyenze? Nimefika paka kwako sijakukuta. Hapo ndugu wangu ndo nimezima simu nikupe taarifa, kaa ukijua tuna shughuli. Upo? Hata sijajua maeneo gani. Mimi tu nimealikwa kwa, nimeambiwa Khadija Mzaramo uje kwenye shughuli, nikasema naam, mimi tena ngoja nifikishie habari udugu wangu, maana siwezi kwenda bila udugu wangu Nyenze. Kwa hiyo jiandae, mwezi ujao tuna shughuli shoga yangu. Ehe, yani hapo kwenye hela hapo ndo hapo hapo. Mimi mume wangu mpaka sasa hivi kanikimbia. Hakuna hata mtu ambaye ananiachia hela kula nini, na hela sina. Kwenye mikopo. Hilo swala la mikopo udugu wangu hilo unyama. Kesho tukutane mimi na wewe unipeleke kwenye mikopo nikakope mimi nikatunze. Yaani bora mimi nisile, nisivae lakini nikatunze. Yaani nisitunze mimi kwenye shughuli nisionekane kisa nini? Lazima nikatunze udugu wangu. Aya, poa udugu wangu, kesho tu tutaonana. Jioni eh? Poa. Aya.
We Khadija Mzaramo, na watu wanakujua, nakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we Khadija Mzaramo, watoto nakujua, nakujua Mzaramo, wazee wanakujua. Ah, wewe Mzaramo.
Maisha magumu ujitume, maisha magumu utanyosha miguu itakuja hela mguuni.
Najituma, ndio maana nikaja hapa kwenye hii nipate mkopo nijue napambana vipi.
Sasa nyie watoto wadogo msema maisha magumu. Mimi naamka saa 9 usiku, nionekane uso mweusi kama mbuzi mtoto. Nyie mkasema maisha magumu.
Ndio maana tunakuja kwenye mikopo mwenzangu, mwanamke na maendeleo. Bila pesa hapa tuendelee.
Kila mtu ana shida zake.
Umeona?
Kila mtu ana shida zake mjini.
Yaani Salama mwanangu.
Jamani za saizi. Mama shikamoo. Kwema lakini dada eh? Mama shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Ah, Mama Cholo Mtata, mtaa mzima anakujua wewe.
Sana mwanangu.
Nimekuletea mtu hapa anaitwa Khadija Mzaramo.
Sawa sawa.
Huyu mtu ana baya, udugu wangu huyu. Huyu udugu wangu kabisa hana baya, yupo moyoni hapa, kaka hapa, hatari. We, nimekuletea huyu kwa ajili ya mambo yetu yale. Najua kama hivi mambo ya vikao kao vyenu hivi, masuala ya mikopo mikopo.
Sawa sawa.
Na huyu ndo anataka mikopo. Kwa hiyo nimekuletea hapa kwa ajili ya mikopo.
Haina shida mwanangu.
Sawa mama eh? Najua Mama Cholo Mtata huna baya, uweze ukanifelisha mimi. Mimi ndo huyu, huyu ndo mimi. Khadija Mzaramo, huyu ndo Mama Cholo Mtata. Nilokuambia bwana huyu anakopesha hela si nini, ndo kama unavyoona hapa. Wengine ndo hao wamekaa hapa. Sawa? Karibu.
Karibu mwanangu.
Hana baya.
Aya.
Ndo huyu hapa.
Karibu mwanangu. Tupo wenyewe umetukuta.
Hatari hatari.
Na tuko kwenye mipango ya kutafuta hela.
Ah, wewe.
Karibu mwanangu.
Mambo hayo. Mimi naenda basi. Maana nina mihangaiko mihangaiko mingine.
Haina shida mwanangu.
Khadija, ushafika.
Tutaonana
Huyu ndo Mama Cholo Mtata. Kila kitu atakimaliza.
sana.
Mtaa mzima anamjua. Hana baya.
Sina mwanangu.
Kwa elini jamani eh.
Haya.
Za nyumbani mwanangu.
Salama.
Kuna habari gani?
Mama, mimi nimekuja. Nataka mkopo. Udugu wangu Nyenze yule kaniambia hapa kwa mama Mtata sijui kuna mikopo, nikamwambia nipeleke, ndio leo hapa kanileta, shida yangu mkopo.
Unataka kiasi gani?
Kama 400,000 tu.
Unataka kwanza kuna unataka kuuza nini?
Mimi 400,000 nataka nikafanye biashara ya samaki.
Ya nini?
Mimi sina shida na mtu yoyote, sina shida na kitu chochote. Uko kote wananijua mimi Khadija Mzaramo, Khadija Mzaramo ana mbambamba. Mama, nipe tu hizo pesa nikafanye biashara mimi, marejesho narudisha kwa wakati. Sina shida mimi.
Huyo mnataka kumpa mkopo huyo, mimi binafsi sipo. Huyu dada anajulikana Umoja Road nzima, aripi madeni. Nikwambie mama Choro Mtata, haripi madeni we mamangu.
Umesikia?
Ukimpa unampa wewe, mimi sipo, sipo kabisa. Kwa taarifa yako, mkopo akikugea mimi sipo.
Basi jamani, basi tumsaidie mwanamke mwenzetu, tumpe tu.
Mimi nasema hivi, huyu ni mwanamke mwenzetu, apewe pesa. Na kama ulivyoongea mama Cholo Mtata, atarudishwa kwa wakati. Hizo pesa 400,000 apewe, alafu tumuone. Asiporudisha vyombo vya sheria vipo.
Ndio.
Unaitikia haraka haraka, ndio nywele zimekusimama kama urumba kwa kwenye maji. So mimi natoa hela baadaye tukasumbuana, mimi siendi kwa mjumbe wala serikali ya mitaa. Kesi na habari za mimi mwenyewe. Huyu aliyekuleta wewe ndio utakuwa wa kwanza kutoa vyombo kwako ndani. Siendi kokote. Nitazame macho kama dagaa yuko kwenye chungu.
Huyu aliyekuleta ndio atakuwa wa kwanza kuingia ndani kutoa vitu vyako. Usumbufu mimi siutaki. Ha, wote unaowaona nishawapa. Mpaka dadangu hapo mtu mzima. Na mtu mzima unavyomuona sio msumbufu. Sasa wewe mtoto mdogo kwa msumbufu, hapa umechukua, hapa umechukua, inakuwaje? Jamani, nampa mimi. Usumbufu siutaki.
Mimi kwa nafsi yangu mpe tu. Kwa sababu kama ulivyomueleza kuna vyombo vya sheria utampeleka na baadhi ya vyombo kwake tukienda tutachukua.
Simpeleki. Sikiliza mwanangu, nakukata kauli yako. Kwa sababu nikitoka hapa serikali ya mitaa nitakuandikisha, ndio atakuwa yale yale Ijumaa, Jumamosi. Nazidi kupoteza muda.
Mama samani, ngoja kwanza nikukatishe. Bibi huyu kwani vipi, mbona ananionyesha vidole wakati mimi hapa nimekuja kuchukua mkopo?
Mimi
Kwa nini ananifanyia hivi? Maana yake nini?
Umezidi. Mua unawalipa kina Mua wewe. Eh? Unadaiwa mpaka kina Mua unawalipa? Wewe umezidi shoga yangu, umezidi hadi Mzaramo umezidi.
asa
Shughuli labda yeye anataka kwa ajili ya shughuli. Anafanya shughuli huyu.
sikiza, nakukata kauli mwanangu. Wazalamu kwa vijola. Jumamosi ngoma, Jumapili mwale anatoka. Saa nyingine yola achukui ndo kanga samaki ni mambo ya mkopo wale.
Sasa
Mama umesema.
Shughuli mimi najua Wazalamu wanapenda sana ngoma.
Maana mimi natoa pesa na maliza pale.
Mbona kodolea macho mwanangu vizuri?
Hela nzuri. Nimemaliza hizi 500,000.
500,000 kamili. Sasa kwa sababu wewe umetaka 400,000. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hii hela mimi siwezi kukupa. Umesikiza vizuri mwanangu? Ujaze fomu kesho, uje kujaza fomu hapo ndo nikupe. Kwa leo hii hela mimi siwezi kukupa. Kwa hiyo hapa wenzao walorudisha hawajanisumbua. Kuna wenzao wanaotaka kwa leo. Kesho uje ujaze fomu hapa ndio kila kitu kieleweke kwako. Kwa leo hii hela wanachukua wenzio.
Kwa hiyo hii kujaza fomu haiwezekani.
Mimi naona kama muda hautoshi. Uje kesho.
Hajaze fomu huyu. Mimi hapo sipo. Wewe usolipa madeni ya watu wewe.
Wewe unasema hivyo kama nani? Afu mdada unanitafuta, nadhani umesahau. Nitakuchafua mbwa wewe. Wewe unajua mimi siongei mara mbili, sijui unanielewa. Mimi naongea kwa vitendo, nitakuvunja wewe.
Kwa wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Umenisahau.
Wewe ndio umenisahau.
Wewe umenisahau. Wewe unasemaje jamani?
Hello, habari wateja wetu. Kwa majina naitwa Vumi. Karibuni Amani Electric Spare Part and Accessories. Tunauza spare za TV, radio, feni, blender na vingine vingi kede kede. Tuna kadi za TV inchi 32, 43, 55 zote hadi 4K unapata dukani kwetu. Pia tuna power inverter kwa ajili ya TV. Moto mwingi, moto mdogo zote zinapatikana. Amplifier za sabufa zote zinapatikana, Boda Rising, sabufa yoyote ile unayofahamu. Amplifier zake zipo dukani kwetu. Pia tuna nyaya za TV, radio, flash zinapatikana. Gani kwa ajili ya matumizi ya mafundi kwa ajili ya kuchomelea zipo. Betri za waya rechargeable na za kawaida zinapatikana. Adapter za TV, za ving'amuzi zipo, zinapatikana dukani kwetu. Jicho ya Azam, DSTV yote yapo, nyaya za pasi vyote, spare zote za electronics unazozifahamu wewe. Tunapatikana maeneo ya Aggrey na Likoma, karibu kabisa na Mkombozi Benki, pembezoni mwa Mashariki Power. Karibuni sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba 0786 78 21 48. Karibuni sana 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 Amani Electric Spare Parts kwa bidhaa bora na nafuu.
Vigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi, ugomvi achi. Unaona sahihi unavyofanya, we mume wako unamdharau sana mama wewe. Khadija umeshindikana, na sasa hivi wewe chakula cha wana tani wanakujua we dada kwa umbea, shughuli yako pia wewe unaingilia, utakuja kuachika. Uwe